Kimsingi Shirika la Madini la Taifa ni shirika la umma, lilianzishwa mwaka 72 na likapewa majukumu ya kuwalea wachimbaji wadogo. Baada ya kuonekana kwamba sekta ya madini bado imeshikiliwa sana na wachimbaji wakubwa ambao sana sana ni wa nje, mchimbaji mdogo hana mtaji, hana teknoloji, akaa kama yupo nje ya wigo. Lakini shirika kama shirika tukaona ni jukumu letu kuhakikisha kwamba na mchimbaji mdogo naye tunamwezesha naye aweze kuvuna hii rasilimali ambayo tumepewa. Na wachimbaji wadogo kwa mujibu wa sheria za madini hapa Tanzania ni Watanzania. Hakuna mchimbaji mdogo mwenye leseni inayoitwa primary mining license ambayo sio Mtanzania. Kwa hiyo utakuta hao ni wenzetu na hili ni shirika lao. Katika kuangalia changamoto zao kubwa, tuliona kwamba wana changamoto ya huo mtaji na teknoloji. Lakini tukajaribu kufanya study kwamba je, wana potential gani? Tulikuta wana potential kubwa sana. Na ni watu ambao wakiweza kushikwa mkono wakasaidiwa wanaweza wakadominate hata hii sekta kwa upande wa uzalishaji. Na kulingana na wingi wao ni chanzo kikubwa sana kwa ajira kwa Watanzania. Kwa hiyo tukaona tufikirie nje ya box. Tunawezaje kuwawezesha wapate mtaji na teknoloji? Lakini ukija kwa wenzetu taasisi za fedha nazo zilikuwa zinasita kidogo kutokumwamini mchimbaji mdogo. Na hiyo ndio history hata nchi zingine. Mchimbaji mdogo hajaaminika sana kwenye swala la riski, kwenye swala la kukopeshwa. Nasema risk appetite kwenu nyie iko chini sana, hamna hamu kabisa ya kuchukua riski hata kidogo kwa mchimbaji mdogo. Kwa hiyo tukaona sasa tuingie sisi to bridge ile gap. To bridge kwa maana kwamba tuingie makubaliano na taasisi za fedha, tuone ni namna gani tunaweza tukashirikiana. Sisi kama Shirika la Madini la Taifa tuna uzoefu wa sekta inavyo perform, tunajua nini kinahitajika. Ukisema kwamba hapa kuna mali, tuna uwezo wa kusema au kuverify kwamba kuna mali. Na kimsingi ndicho taasisi za fedha wanachokitaka. Uhakika kwamba watatoa hela iende sehemu ambayo itaenda kuzalisha kweli na ipatikane hela ili wao nao wapate marejesho yanayostahili. Kwa hiyo tukaona sasa tukae katikati, tuongee na taasisi za fedha, tuongee pia na wachimbaji wadogo tunaowasemea ili kuhakikisha kwamba tuna bridge ili gap. Na niwashukuru miongoni mwa taasisi za fedha ambazo zimeitikia huu mwito. Naweza nikasema hii ni taasisi ya kwanza. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Kenya Commercial KCB kwa kukubali haya mashirikiano, na mwaka huu tunasherehekea miaka 60 ya uhuru. Utaona kabisa hili tukio la kusaini pia ni tukio ambalo linaonyesha maturity au ukuaji wa kifikra kati ya yetu sisi wananchi kulingana na hali ilivyo kwenye sekta, kwamba sasa tumefikia wakati kwamba tunaweza tukavuna ile rasilimali. Na ndio uhuru ambao ulikuwa unamaanishwa. Kutoka kwenye uhuru wa bendera, sasa hivi ni uhuru wa kiuchumi. Na uhuru ambao unaenda kuendana na maendeleo shirikishi.
Kabla ya yote, tungependa sana kuwashukuru Stamico, mmetukaribisha vizuri, tumekuwa na mazungumzo kwa muda na tunaona sasa yametimia. Na kama mkurugenzi alivyosema hapa, sisi tumeona umuhimu wa kuunga mkono hili jambo la kuweza kuangalia ni namna gani tunaweza kuwasaidia wachimbaji wadogo na hata wale wakati wa namna ya kupata huduma za kifedha ili na waweze kupata mtaji wa kuweza kuwakuza na waweze kuchimba zile rasilimali ambazo tunaziona hapa nchini. Mchango wa sekta ya madini tunaamini unaweza ukakua kupitia hawa wachimbaji wadogo, na ni sisi taasisi za benki kama KCB tumesema lazima tujiongeze kidogo ufahamu kupitia shirika kama Stamico ambao lina experience kubwa ya kudeal na hawa wachimbaji wadogo. Ili tukiweza kupata huo ujuzi, basi na sisi tunaleta ujuzi wetu wa kifedha na tunaweza kuweka taratibu ambazo zinaweza kuwasaidia hawa wachimbaji wadogo waweze kupata hizo huduma za kifedha. KCB kama KCB hapa Tanzania Tumeshaingia kidogo kwenye uchimbaji, tuna mikopo zaidi ya bilioni 4.5 ambayo tumeshatoa kwenye hii sekta, lakini tunataka kuexpand zaidi kwa kuangalia huu ushirikiano wa Stamico uweze kutupeleka mbele. Zaidi ya hapo, of course kuna support kubwa. Ukiangalia KCB kwa ukubwa wake Afrika Mashariki, nafikiri ni kitu ambacho kinaweza kaleta manufaa makubwa nchini humu kwa kuleta ile maso yetu tunasema ya kibenki ya kuweza kusaidia hawa wachimbaji wadogo hapa Tanzania. Kwa kweli tumeitikia wito wa serikali kuangalia hii sekta kwa jicho tofauti, na sio kwamba tunakaa pembeni tukiwa tuna risk averse kama ilivyosemwa hapa leo, ila tunaangalia namna gani, yani thinking outside the box, ya kuweka taratibu ambazo zitasaidia sisi kuweza kuwasaidia wachimbaji wadogo kwa namna ilivyo nzuri zaidi.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.